Soda, maji nje kabisa ya uwanja. Hassan Mwana Ali hapa ndo tunaingia Kasarani, na sasa hapa unakunywa maji ama soda yako unamaliza, huingii nayo uwanjani. Sasa ndo tunaingia kivuko cha mwisho. Hapa ndio marehemu Mzee Majuto alikuwa anasema 50 100. 50 100. Unaona hapa twende mpaka mwisho ni kuweke mpaka ndani. 50 100, 50 100. Huo ndio utaratibu wa kuingia katika uwanja wa Kasarani leo hii kutizama mechi ya Kenya dhidi ya Zambia. Kumbuka tunahitimisha grupu hili la A, kundi la A. Nje kabisa huwezi ukaruhusiwa kuingia na vinywaji. Yeyote ambaye anauza vinywaji ni nje kabisa ya uwanja. Unaruhusiwa kunywa maji yako ama soda yako ama chochote kile. Salama baba, mambo mzima eh?
Uko vipi? Safi.
Nashukuru.
Mko live leo?
Kwa hiyo ukishamaliza kule nje unakuja sasa huku ninakokwenda nawe nitakuonesha eneo la mwisho kabisa la kuingia uwanjani na watu wamekuja mapema hivi. Nazungumza nawe nilikueleza ilikuwa ni saa 2 kabla mpira, yani saa 7. Sasa hivi ni saa 7 karibu na robo, kwa hiyo saa na karibu dakika 45 kabla ya mechi. Watu wanachukua burudani, picha zao, video, mbwembwe, maana ukifika hapa tayari wewe umeingia uwanjani na unaweza ukajionea. Inaitwa Pamoja Bid ya Chan. Watu mbalimbali wanachukua picha zao, burudani. Poleni. Asante, tunaingia tunakwenda moja kwa moja. Sasa hili ndilo eneo la mwisho kabisa. Ukishamalizana na kule nje mpaka hapa utakuwa umemaliza utaratibu wa kuingia uwanjani. Na unauona utaratibu tuliouona kule nje ndio ambao unafanyika tena hapa.
Hiyo weka hapo.
Vipi baba?
Poa sana baba.
Unaona jamaa wanaambiwa weka hapo kama ulikuja na maji yako ama kinywaji chako. Sasa kama ilivyokuwa kule nje, unaweza ukajionea tena. Mizunguko ni ile ile. Ndio maana unaambiwa uje mapema kuondokana na adha na bugdha za kuingia uwanjani. Ukija kuchelewa, we angalia hizi hali zilivyo na usalama. Unaona bado tunazunguka kwa mara nyingine, hii si mara ya kwanza. Leo nimeona tu mtazamaji ni kuoneshe jinsi hali ilivyo ya kuingia uwanjani. Una beji ile ya wanahabari, ndio unaweza ukaingia na gari moja kwa moja ukaingia, lakini kwa jinsi mashabiki wanavyoingia uwanjani, hii ndio hali. Sikia bosi hapo anauliza tiketi zao, watakuja wazioneshe. Unaona ile kofia imeandikwa Mookh, mookh.com, huko ndiko kunakouzwa hizi tiketi. Aha, naweza nikaingia? Haya, asante baba. Haya, wanapigwa search tiketi zao. Mashine zinaangalia. Sasa ukishamaliza pale ndio unajikuta uwanjani, kisha unaangalia ni eneo gani, tiketi gani, utakwenda ukae na ufuatilie burudani. Kwa hiyo kwa kifupi kufikia hapa nimekuonesha jinsi hali ilivyo mpaka kufika uwanjani. Inaweza ikakuchukua kama mambo yako mazuri yako shwari, tuseme dakika 20 utakuwa umeingia. Lakini ukiwa na balaza hapa na pale inaweza ikakuchukua labda nusu saa. Maana kuna ukaguzi. Nimetembea kutoka maeneo yale ya TRM nikija mpaka huku, watu mbalimbali wana rangi zao, wana habari hapa, wanapiga picha, wanapata starehe mpaka kule juu. Angalia, baadhi ya mashabiki wameanza kuingia uwanjani. Huku ninakoelekea ni eneo maalum, kuna kibanda cha wanahabari na salama Santa. Sikia jamaa sema ali kule ni kibanda cha wanahabari na ni kama turubali vile. Sasa ukija unachokifanya ukiwa mwanahabari unakwenda kule, alafu pia kuna utaratibu fulani, kuna tiketi ambazo unapewa za kuingia eneo maalum la kufuatilia mechi, linaitwa Media Tribune. Sasa kabla ya kufika kule, tukienda nawe nitakuonesha hivi ndivyo hali ilivyo mpaka sasa. Unaona utulivu ulivyo, mashabiki baadhi wanaingia na kule timu zitakuwa vipi. Baba, habari ya kazi?
Kwema? Naomba kwenda Media Center.
Media Center. Tumia hapa chini, toka media.
Wapi? Chini?
Juu juu hapo.
Hapo juu. Oh, juzi ilikuwa chini, leo ni juu eh?
Tumia tu straight.
Asante baba. Haya, umeona nimeelekezwa kwa uzuri, kwa utulivu. Basi napanda mie. Alafu nikifika Media Center nitakueleza kule ni jamaa. Hapa ndio timu huwa zinaingia, ulinzi ndio kama hivi, timu zinakaribia kuingia. Baadhi ya wanahabari utaona na ulinzi eneo hili, lakini kama ulivyosikia sitaki kuingia uwanjani sasa hivi, nataka kwenda eneo letu la wanahabari. Halafu nitakueleza nini kinafanyika huko baadaye.